Naam, kikosi cha Azam FC ndicho ambacho kinawasili hapa katika uwanja wa Mkwakwani jijini Tanga, tayari kwenye mechi ya muhimu kabisa, mechi ya mchezo wa fainali. Mchezo wa fainali kumekuwa na purukushani nyingi sana. Mchezo wa fainali, mchezo wa fainali, kuna purukushani kidogo. Mchezo wa fainali dhidi ya Yanga, mchezo wa fainali dhidi ya Yanga. Kumekuwa na purukushani za hapa na pale ambazo zinaendelea hapa katika dimba hili la Mkwakwani. Ndege ardhini hiyo Azam FC ikitua hapa, ndio ambayo inatua hapa. Yes, kwa mbali unaweza kuwatazama wachezaji wa Azam FC. Ndege ardhini hiyo ikiingia hapa, na kinachosubiriwa tu ni utaratibu wa kikosi, kwa maana kuingia. Hili ni basi kubwa, so limekuwa na vitu vingi. Vijana walikuwa anatabasamu tu kwamba mbunge hii itachezwaje, na kwa bahati mbaya pamekuwa padogo kidogo kutokana na miundombinu, so wana struggle namna ya kuhakikisha kwamba anaingia. Nikumbushe kwamba mchezo ni saa 9:30 alasiri kwa saa za Afrika Mashariki, na ambao kutokana na miundombinu imekuwa kuna shida kidogo ya hili basi kwa maana kuweza kuingia. So kinachotafutwa hapa ni kuhakikisha wanaweza kuingia vizuri kwenye uwanja huu wa Chamazi hapa Complex Dar es Salaam. Ukubwa wa basi la Azam FC ndio ambao umeleta tafurani kidogo hapa. Moshi imekuwa ni nyingi kwa kweli, kuhakikisha kwamba ili basi linaweza kuingia. Na basi limekuwa linaingia kinyume nyume kwa staili yake kidogo tofauti na ni kutokana na miundombinu ambayo ipo. Imekuwa ni shida kweli kweli basi ili kuhakikisha kwamba linaingia hapa. Control imekuwa ni kubwa, lakini na hatimaye Kopati mwenyewe, boss mwenyewe hapa.
Pamoja na baadhi ya viongozi mbalimbali wakiingia Basi kubwa la wachezaji wakiingia kinyumenyume, lakini magari mengine yakiingia kwa njia ya
Msafara mzito, msafara mzito kabisa ambayo
Mchezaji mmoja na kuambia katokea Manchester.
It's not a game. It's a